Wataalamu wote mliopo, ni kwamba pia sisi tumeendelea kupata hati safi mfululizo kwa miaka 5, miaka 6 sasa. Lakini naomba hii isitupe pengine kurudi nyuma. Hebu tuendelee kushikamana, tuendelee kusimamia ukusanyaji wa mapato, tuendelee kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na tunaendelea kuibua vyanzo vingine vipya vya mapato ambavyo nadhani kwenye baraza lijalo tunaweza kupata sasa taarifa kwamba vyanzo ambavyo tumevibuni kuwa sehemu ya vyanzo vingine. Achana na hicho cha mgodi wa Kiwira Coal Mine ambao tumepata mwekezaji ambaye ana uwezo wa kuzalisha tani 60, yani kuomba kununua tani 60,000 za makaa ya mawe, na ambayo kama STAMICO watasaidia uchimbaji wa makaa hayo yakapatikana, ina maana kila mwezi kupitia tu STAMICO ya makaa ya mawe tutapata milioni 60. Na kama ni milioni 60 mara miezi 12, milioni 720 tunaweza kupata kwenye chanzo tu kile kimoja. Lakini haitupi kubweteka. Tutaleta vyanzo vingine, lakini na hivi tulivyo navyo tuendelee kusimamia. Lakini nikuombe mkurugenzi, timu yako ya mapato hebu endelee kufanya kazi. Wasilale kuanzia saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Ndio muda ambao hao ambao hawataki kulipa mapato ndio muda ambao wanapita na magari yao. Kwa hiyo niombe chonde chonde ifanye kazi yake, na tutahitaji kupata ripoti kila kikao cha kamati ya fedha. Timu hii ndani ya mwezi huu imezunguka mara ngapi, kwenye maeneo yapi na imebaini kitu gani? Ishara ya kuona kwamba mapato yanatoroka ni pamoja na maeneo ya mageti, ukikuta yanakusanya sana. Eneo la mageti sio la kukusanya. Yaani kama huku kote kumelindwa, kumefanyika vizuri, hakuna sababu ya geti kukusanya. Inakusanya nini? Yaani geti kukusanya sana ni kwamba huku mapato yanakotokea, yaani hakujasimamiwa, hakujadhibitiwa, ndio maana geti inakuwa msaada wa hatua ya mwisho. Na pale ikipita ndio inakuwa kwa heri. Mara nyingine yanakuja kwenda kuibukia Rungwe kwa geti la Ruswisi, kama ni London huku yanakwenda kuibukia Kyela, kama ni Shigamba yale yanaibukia yanakuwa mapato ya Mbeya vijijini. Lakini pia na barabara kuu ya Mpemba yanaibukia kuwa ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo chonde chonde tunaombeni sana. Hebu na madiwani tuone. Tukishaona mwanya tusisite kupeana taarifa na kuchukua mikakati. Lakini maeneo ambayo pia hakuna watendaji, lakini kuna makusanyo, hakuna posi, mkurugenzi uainishe, uone umuhimu wa kupeleka posi na watendaji, ila maeneo yote yakae vizuri, tuwe smart. Na baada ya kusema haya.